Ndugu mtazamaji wa MS Online TV, ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku nyingine ambayo ametupatia tena, tuendelee na kile ambacho tulikianza. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Musa Mbwambo. Niko tena hapa nikiendelea na kile ambacho tulianza kwenye habari ya kutambua hila za adui anazozitumia katika siku za mwisho ili kuweza kuwapotosha mamia kama sio maelfu ya watu kwa namna ya siri kubwa ambayo hawataelewa kama wanapotoshwa, lakini anatumia taratibu sana, anatumia siri kubwa sana ili kuweza kuwapotosha watu. Lakini leo hii natamani tuangalie kipengele ambacho kinasema kumtambua ama mtumishi halisi na wa kweli wa Mungu aishie milele. Narudia tena, kumtambua mtumishi halisi wa Mungu aishie milele. Mungu halisi, Mungu wa kweli. Sasa yule mtu ambaye anamtumikia Mungu wa kweli, tunaposema Mungu wa kweli maana yake kuna wanaomtumikia Mungu wa uongo, Mungu ambaye si Mungu halisi aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe utege masikio yako vizuri, lakini Roho Mtakatifu akupe neema ya kuelewa kile kitu ambacho anatamani kusema na wewe, ili kwamba kiweze kukusaidia na kisaidie wengi, na baada ya hapo unaweza ukaona nini cha kufanya, unaweza ukaona maamuzi. Kwa sababu watu wengi wamefikia mahali ambako wanaingia katika shida fulani kwa sababu ya kutokujua madhara yake. Lakini ukiyajua madhara yake, nikupe tu mfano, mtu ambaye anaanza kutumia madawa ya kulevya hajajua madhara yake kule mbele ni nini. Angeyajua asingepata kuingia hapo. So tukijua madhara ya vile vitu ambavyo ibilisi anavitumia kwa siri kubwa sana kuweza kupotosha watu, tunaweza kuelewa namna gani ya kujikinga. Basi leo hii natamani tuangalie habari hii, na ndio ninayosikia moyoni mwangu kwa Roho Mtakatifu. Tuangalie ni namna gani au ni nani ambaye ni mtumishi halisi wa Mungu anayemtumikia Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, naomba ujue hili ndilo ambalo tunakwenda kulizungumza katika wakati huu ndani ya MS Online TV. Karibu sana ndugu yangu mtazamaji. Leo hii tunakwenda kuzungumza kama nilivyokuambia, naomba nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 7 na 8. Pale kuna mambo machache ambayo tutayaona pale, lakini kabla hatujayasoma nitoe utangulizi huu kwamba mtumishi ni nani? Ni vizuri ukajua mtumishi, neno au tafsiri halisi ya neno mtumishi ni mtu anayefanya kazi badala ya mwingine. Hafanyi kazi kama yani anafanya kazi, tuseme kwa lugha nyingine ni kama mfanyakazi. Mtumishi ni mfanyakazi. Kwa sababu hiyo, na ndio maana hata serikali unasikia kuna kitu kinaitwa watumishi wa umma, yani maana yake wafanyakazi wa umma. Kwa hiyo mtumishi ni mfanyakazi anayefanya kazi badala ya mwingine, badala ya mwenye kazi. Sasa mtumishi anapaswa aweje? Jambo la kwanza kabisa ambalo ni vizuri ndugu yangu mtazamaji ukalifahamu ni hili kwamba mtumishi si kule kujua kuhubiri ama kujua kuimba ama kujua kufundisha ama kujua kutabiri ama vinginevyo namna hiyo. Utumishi ni kujua kufanya kazi chini ya mwenye kukupa kazi kwa usahihi. Huo ndio utumishi halisi, kitu cha kwanza. Sasa utafanyaje kazi kwa usahihi? Utafanyaje kazi kwa usahihi ya yule mwenye kazi kama hauna muda wa kukaa na kumsikiliza mwenye kazi? Lazima ukae umsikilize mwenye kazi, ujue anazungumza nini, anataka nini, akupe maelekezo yaliyojaa, hayo ndiyo uyafanyie kazi. Na kama unavyojua ndugu yangu mtazamaji, inawezekana hata wewe mwenyewe ni mwajiriwa mahali fulani, hata wewe mwenyewe ni mfanyakazi mahali fulani. Katika kule kufanya kazi unajua kabisa mpendwa, haufanyi unachotaka, unafanya anachotaka bosi wako. Unajua kabisa hilo. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu utumishi si kujua kuhubiri, utumishi si kujua kuimba, utumishi si kujua kurukaruka kwenye madhabahu. Utumishi ni kufanya vile unavyoagizwa na mwenye kazi. Huo ndio utumishi halisi. Sasa ninakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nimekuambia sura ya kwanza mstari wa 7 na 8 pale. Nitasoma hapo na kuna mambo machache tutayaona pale. Nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi. Huyu ni Yesu anazungumza na mitume wakati yuko karibu kupaa. Sasa anasema hivi, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini Hapa wanafunzi walikuwa wamemuuliza Yesu maswali kwamba sasa wakati ndio unarudishia Israeli ufalme na nini na nini. Yesu akawaambia hiyo haiwahusu, isiwasumbue. Ninyi mnachotakiwa kufanya ni hiki ninachowaambia hapa, hiki ambacho kwa ajili ya hicho nimekuja, hiki kijueni vizuri. Mambo ya kwamba ni wakati huu mtarudishiwa ufalme ama ni lini, hiyo haiwahusu. Kinachowahusu ni hiki hapa, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Baada ya kuja Roho Mtakatifu anatoa maelekezo. Akisha kuja Roho Mtakatifu huyu, nini mtafanya? Nini mtafanya? Wanapewa maelekezo ya kufanya kwa sababu tayari wale ni watumishi, wamepewa kazi sasa. Yesu anaondoka, kuna kazi anawaachia. Kama vile ambavyo tu bosi wako anaweza akasafiri akakuachia majukumu ya kufanya kwenye ofisi, vile ambavyo anakuagiza, sidhani kama unafanya tofauti na ulivyoagizwa. Sasa usikilize vizuri. Anasema akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa Yesu anawaagiza mitume, na tukisoma mbele tutaona mitume wameagizwa wawe mashahidi. Shahidi ni nani? Ni yule anayezungumza kile alichokiona na kukisikia. Hazungumzi kile anachotaka yeye, isipokuwa shahidi anazungumza kile alichokiona na kufanya nini na kukisikia. Kwa sababu hiyo ni vizuri ukafahamu lazima mfanyakazi afanye kile ambacho ameagizwa. Mpendwa, kitu cha kwanza tunafanya ama mtumishi anafanya kazi ile ambayo ameagizwa na bosi. Sasa tazama hapa, Yesu anawaagiza wanafunzi, hamtafanya ya kwenu, msifanye ya kwenu, msifanye kile mnatunga, msifanye kile mnataka, isipokuwa mtakuwa tu mashahidi. Nyinyi hamna kingine cha kufanya isipokuwa kile ambacho mmekiona kwangu na kukisikia kutoka kwangu, hicho kifanyeni. Sasa hapa tutaangalia mambo gani Yesu aliwaambia wanafunzi. Lakini hata ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20, anawaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hawaambii kitu kingine, enendeni mkawafanye mataifa. Hawafanyi kile ambacho wanataka wao, mpendwa, wanafanya kile walichoagizwa. Na tutaona Yesu aliwaagiza wafanye nini. Sasa ni vizuri tukajua mpendwa, mtumishi anafanya kile alichoagizwa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtumishi halisi wa kweli wa Mungu, haijalishi ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, ni mtume ama ni mchungaji, anafanya kile alichoagizwa na mwenye kumpa kazi. Kwa lugha nyingine ni kusema hivi kwamba anafanya kile ambacho anaelekezwa na Mungu, hafanyi matakwa yake, hafanyi mipango yake. Sasa mtumishi anapokuwa anafanya mipango ya kwake ni uhalisia, na we mwenyewe unajua protocol za kazi. Ukiasi amri ya bosi unajua tu kama si kufukuzwa kazi, nafikiri unaelewa nini kitafuata. Kama si adhabu basi utapunguziwa mshahara na cheo utashushwa kama utaendelea kuachwa kazini. Na kama hautaachwa kazini manake utafutwa kabisa kazini. Umefanya kile cha kwako, si cha bosi. Sasa ni vizuri mpendwa ukajua utumishi si kwa sababu tu umeitwa mtumishi ama nini nini. Utumishi ni kujua kufanya kile ambacho bosi anakuagiza. Bosi amekuagiza nini, zingatia hiyo, fanya hiyo kabisa. Ndivyo inavyotakiwa na ndio uhalisia wa utumishi katika ufalme wa Mungu. Hakuna kupanda juu kufanya maagizo ya kwako, hauwezi kufanya, ila unafanya maagizo ya Mungu. Kwa hiyo acha tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 10, nitasoma mstari wa 7 na wa 8 pia pale. Anasema hivi, naomba nianzie mstari ule wa 8 peke yake. Anasema hivi, na mji wowote mtakao uingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Kwa hiyo hapa acha tuangalie mtumishi halisi wa kweli wa Mungu anatambulika. Nimekuambia kitu cha kwanza, anafanya maagizo. Lakini utajuaje kwamba anafanya maagizo? Anafanya yaliyoko kwenye moyo wa yule mwenye kumpa kazi. Mpendwa, mfanyakazi anafanya kazi kama ambavyo bosi mwenyewe angekuwepo angefanya. Huyu ndiye mfanyakazi halisi. Anafanya kazi kama ambavyo bosi mwenyewe angekuwepo angefanya nini? Angefanya hivyo hivyo, ndivyo naye anafanya. Kwa sababu hiyo, angalia hapa Yesu anawaambia wanafunzi, akawatuma wawili wawili, anawaambia Nendeni huko mnakokwenda, wakiwakaribisha, vileni vyakula vyao, lakini waambieni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umewakaribia. Sababu ya kwanza ama kigezo cha kwanza, mtumishi wa kweli anaihubiri toba. Anaihubiri toba, lakini anaihubiri na kuishi toba. Kwa lugha nyingine, kile anakisema anakiishi hicho. Hawezi kusema habari ya toba alafu yeye haishi toba. Na ndio maana mara nyingi ni ngumu sana mtu yeyote ambaye hana toba ndani yake ya kweli, hana toba ya kweli ndani yake, hawezi kuihubiri toba kwa undani, kwa sababu hawezi kuishi toba. Mara nyingi anahubiri vitu vingine, utafanikiwa, utakuwa, utakuwa, utakuwa. Mpendwa, nisikilize. Zilikuwepo nyakati za kuambiwa utafanikiwa, utabarikiwa, utafanya, utafanya, utafanya. Sikatai, ni kweli, lakini haya ni majira ya watu kurejea kwa Bwana, kwa sababu bado kitambo kidogo ajae yuaja. Bado kitambo kidogo anakuja. Kwa sababu hiyo, mpendwa, ni vizuri ukajua mtumishi halisi wa Mungu anaihubiri toba. Mpendwa, haijalishi anafanya kazi katika karama gani, lakini lazima aihubiri toba. Kwa sababu gani? Kile kilichoko kwenye moyo wa Mungu ni wanadamu wote waifikirie toba, si wanadamu wote waendeshe magari. Naomba unielewe, hatuna maana kwamba hutaendesha magari ama hatutaendesha magari. Magari yapo na watu wataendesha na watanunua, lakini cha kwanza anachokitaka Mungu kwenye maisha ya kwako na ya mwingine na ya mwingine na ya kwangu ni toba ya kweli, inayomaanisha na kuishi hiyo toba. Si kutubu alafu unatoka unaenda unafanya mambo mengine. Hapana, toba na kuishi toba. Hiyo ndio Mungu anataka. Kwa hiyo mtumishi yote yule wa Mungu lazima aihubiri toba, mpendwa. Hawezi kuhubiri eti kuanzia Januari mpaka Disemba anahubiri mambo mengine, haihubiri toba. Uongo. Mtumishi wa kweli lazima ahubiri toba, mpendwa. Kwa sababu gani? Hakuna njia nyingine ya wanadamu kuungana na Mungu, na mtumishi wa Mungu amewekwa ili awalete watu waingie kwa Mungu. Hata waletaje waingie kwa Mungu kama hawahubiri toba? Kwa hiyo ni vizuri ukajua, mpendwa, shetani anajaribu kutumia tekniki ndogo kwa kupitia kitabu hiki, Biblia, neno la Mungu halisi. Wanajaribu kutumia baadhi ya mistari kwa faida za kwao. Anapotumia hiyo analenga mfuko wa kwako. Lazima tuambiane ukweli na uwazi bila kuogopana wala kumung'unya maneno, mpendwa. Ni ukweli usiopingika. Toba, toba, toba. Hii ndiyo inayotambulisha huyu mtu amembeba Mungu wa kweli ama ana mambo ya kwake. Toba. Kama hahubiri toba, mpendwa, manake elewa, hakuelekezi kukutana na Mungu, anakuelekeza kukutana na mambo ya ulimwengu. Kwa mfano, utakaa na mtu Januari to December anahubiri demonology. Sina maana mimi sijakuambia, lakini vizuri ujue kama anakuhubiri demonology, wewe una mpango wa kwenda kuzimu. Unahubiri habari ya ama unafundishwa habari ya elimu ya mapepo, unaenda kuzimu wewe? Ni vizuri ukajua, mpendwa, kwamba toba ndiyo hasa ndiyo inayokuunganisha wewe na Mungu. Kwa hiyo mtumishi asiyekufundisha na kukuhubiri toba, mpendwa, elewa ni changamoto. Elewa Mungu wa kweli. Kama hahubiri toba yeye tangu Januari mpaka Disemba, yeye hahubiri toba, lazima uwe makini, mpendwa. Lakini nataka kusema hivi, mtumishi wa kweli anafanya kilichoko kwenye moyo wa. Kwa Yesu anapoagiza wanafunzi anawaambia mtakuwa mashahidi, ni kama anawaambia hivi, mmenisikia nikihubiri toba, nendeni mkahubiri toba. Mmesikia nikiwaambia watu warudi kwa Mungu, waambieni watu warudi kwa Mungu. Mmesikia nikiwaambia watu waache dhambi, waambieni watu waache dhambi. Na ndio maana bila ubishi, bila ubishi, bila ubishi, mpendwa, ili ujue sasa hivi sehemu kubwa utakuta unafundishwa, unajua utafanikiwa, unajua utakuwa. Nikamsikia mtu mmoja anasema hivi, wewe acha hivyo, lazima uwe na pesa, maana usipokuwa na pesa hata sauti yako inabadilika, unanyenyekea. Ni mwanaume lakini utanyenyekea mbele ya mwanamke. Yaani sasa pesa na ufalme wa Mungu wapi na wapi? Sina maana kwamba wenye pesa waendi kwenye ufalme wa Mungu, wanaenda na wanatumika hapo, isipokuwa kitu cha kwanza mpendwa, mpate Mungu kwanza. Pesa ukiwa nazo hazitakusumbua. Lakini toba mpendwa, hii ndicho kitambulisho cha kwanza. Lakini sehemu ya pili, huyu mtu lazima aiishi toba. Mtumishi halisi na wa kweli wa Mungu ana moyo wenye uchungu, anahitaji watu watubu, watu warejee kwa Mungu, na sio ile toba ambayo inakuwa ni toba mtu anatubu, anaondoka, anaenda, anarudi, anatubu. Hapana, toba ya kweli yenye mabadiliko, maana toba ya kweli inayo mabadiliko ya ndani. Yale mabadiliko ya ndani yanaleta mabadiliko mpaka nje. Toba ya kweli lazima ihubiriwe. Hiyo ndiyo kigezo cha kwanza. Huyu mtu anahubiri toba, lakini anaiishi toba.
Lazima hivyo. Kwa sababu nimewahi kukutana na kesi nyingi, mtu anahubiri, mbona anatuhubiriaga toba? Akishawahubiria toba nini kinafuata? Baadaye ananiita ofisini. Okay, ukishaitwa ofisini nini kinatokea? Kuna kitanda ofisini. Sasa nini baada ya hapo? Sasa hii ni hatari, lazima tujue wapendwa, siri kubwa inayotumika na ufalme wa giza kupotosha watu ni siri kubwa mno ambayo usipokuwa na Roho wa Mungu ndani yako na kupata mafunuo na kufahamu, mpendwa, hautaielewa. Sasa ni vizuri tukajua. Naomba nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, ukiangalia mtu ambaye nimeshakwambia mtumishi anayehubiri toba, unakuta mtu anasema nabii, anasema mimi ni nabii na vitu kama hivyo. Lakini kwanza niweke vizuri, mtu hajiitagi mtumishi. Sijawahi kuona hata siku moja waziri anayejiita na kujiapisha, hata siku moja sijawahi kuona. Lakini waziri anaitwa, anateuliwa, alafu anaapishwa na rais. Si kwamba anajiita wala kujiapisha, anajiteua na kujiapisha, hapana. Anateuliwa kisha anaapishwa. Akishaapishwa hapo anakuwa na mamlaka. Lakini wacha niseme hivi, kwa sababu hiyo kila mtu ameitwa, anapoitwa anapewa, wewe una jukumu hili na hili na hili na hili na hili. Hasa hapa wanafunzi walisikia, muwe mashahidi tu, msitunge ya kwenu, muwe mashahidi tu. Kile mtakachokisikia ama mlichokisikia kutoka kwangu semeni hicho. Kile ambacho mtakisikia baadaye kwa Roho Mtakatifu semeni hicho. Ndio maana nawaambia, atakapowajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, kisha iweni mashahidi. Kabla ya hapo hamwezi kuwa mashahidi. Kwa hiyo lazima useme kile kinatoka wapi? Kwenye ufalme wa Mungu mwenyewe, kule kwa Mungu mwenyewe. Sasa ni vizuri hii tukaelewa. Mtu anaitwa ama anajiita nabii, kwa mfano ana jina kubwa tu, nabii mkuu na vile na vile, ni nabii. Lakini nabii ni nani? Acha tuangalie kidogo, nikupe mfano huu rahisi. Nabii, ili ni neno, wanasema ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha, yani linatamkwa nabii, msema badala ya Mungu. Kwa hiyo ni kusema nabii ni kinywa cha Mungu. Sasa utamtambuaje vizuri? Utamtambuaje? Nimeshakupa mfano rahisi, lakini hili eneo la unabii limekuwa likisumbua watu wengi, na watu wengi hapa wamekuwa wakidanganyika. Nabii ni nani? Huu ni mfano tu ninakupa ndani ya kipengele hiki cha kumtambua mtumishi wa kweli. Mfano huu ninaokupa naomba uelewe vizuri. Nimekuambia nabii au nabii ni msema badala ya nani? Msema badala ya Mungu. Kwa hiyo yeye ni kinywa cha Mungu, anasema yale yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Itakuwa ni ajabu sana, nabii ana muda mrefu wa kuchati kwenye mitandao, alafu anakuja anakuambia Bwana ameniambia, wakati yeye hakuwa amekaa na huyo Bwana mwenyewe. Inakuwa ni hatari na haileti maana kabisa. Ili kama kweli nabii lazima awe na muda na Mungu. Lakini wacha niseme hivi, kama nabii ni msema badala ya Mungu, anasema badala, lazima aseme kilichoko kwenye moyo wa Mungu. Maana kinywa cha Mungu hakiwezi kusema kile ambacho hakiko ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo nabii ni mtu anayezungumza habari zile zilizoko ndani ya moyo wa Mungu. Nabii ni mtu wa machozi mpendwa, kila wakati amejaa kuihubiri toba na urejesho, watu warejee kwa Mungu. Toba ya kweli na watu warejee kwa Mungu. Sasa nabii ni vizuri tukajua anaihubiri toba mpendwa, kwa sababu yeye ni kinywa cha Mungu. Anasema toba, anasema habari ya watu kurudi kwa Mungu. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka sana, watu warejee. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wameondoka na wengine wameondolewa, si kwa kutaka, ila wameondolewa kwa siri na adui. Nabii anaihubiri toba, ndicho kitu cha kwanza. Kabla hajafanya mambo mengine lazima aihubiri toba. Lakini nikupe mfano rahisi. Watu wengi pia wamechanganyikiwa na hiki kitu kinachoitwa nini? Kwa sababu tunazungumza tekniki anazotumia adui katika siku za mwisho. Kwa hiyo vipengele hivi ni muhimu pia ukavifahamu. Ni vizuri ukajua, mara nyingi watu wamechanganyikiwa na kitu kinachoitwa utabiri. Mpendwa, kuna tofauti ya kutabiriwa, kuna tofauti ya kutabiriwa na kutiwa moyo. Sasa watu wengi wanatiwa moyo alafu wanafikiria wametabiriwa, na mwingine unapewa story iliyopita. Sasa naomba niweke vizuri, utabiri ni nini? Utabiri ni kuambiwa habari zitokazo kwa Mungu ambazo bado hazijatokea, zinakaribia kuja, yani zitakutokea baadaye, unaziambiwa sasa, zinatoka kwa Mungu. Huo ndio utabiri, kitu cha kwanza. Kwa hiyo kule kuambiwa, unajua babu yako zamani ilikuwa ikawa ikawa, unakumbushwa tu.
Si kwamba unaambiwa, si kwamba unatabiriwa, lakini kuna tofauti ya kutabiriwa, kwa sababu mtu anakuambia okay, sema sasa unataka nikutabirie nini? Sasa wewe, yani sio Roho Mtakatifu anataka kuniambia nini ndio uniambie mimi ndio nataka kutabiriwa nini. Sasa huo ni utabiri ama huko ni kutiwa moyo? Na kutabiria kwamba kesho utanunua gari, kesho itakuwa biashara yako itafanikiwa. Hapana, hiyo amekutia moyo, amekuambia tu, amekutia moyo. Lakini utabiri halisi ni habari ambayo ndiyo matakwa ya Mungu kwako na yatatokea kesho na kesho kutwa ama mwaka ujao, unayaambiwa sasa. Unayaambiwa na mtumishi wa Mungu. Hayo mambo, huo ndio utabiri halisi mpendwa. Acha nikwambie, nabii si kule kusema na kitu kikatokea, sio hivyo. Lakini unabii mpendwa ni kuambiwa kile kinachotoka mbinguni ambacho kiko kwenye moyo wa Mungu, hicho ndio unabii. Kwa nini nasema hivi? Naomba niweke vizuri. Bibi yangu mzaa mama alikuwa ni mla ugoro mzuri tu, alikuwa anakula ugoro sana. Lakini alimlaani mtoto wake wa kiume, yaani mjomba wangu, alimlaani. Yale maneno aliyomwambia yalitokea vile vile ambavyo alifanya nini? Alimwambia vile vile yakatokea. Sasa naomba nikuulize swali, na bibi yangu alikuwa nabii, si ndio? Bibi yangu alikuwa nabii. Sasa alimwambia mtoto wake maneno hivi, umefanya basi itakuwa, na ikawa kweli. Baada ya kumwambia kwamba itakuwa na ikawa, nikuulize, na yeye ni nabii. Si kigezo hiki cha kumtambua nabii, lakini cha kwanza nabii anahubiri toba. Naomba nirudie kitu kwa msisitizo. Nasema hivi, hii ni mfano nimekupa ndani ya kipengele hiki. Nabii anaihubiri toba. Na si kumwambia mtu okay, sema sasa kaa hapo karibu usini nikutabirie. Hakuna utabiri wa namna hiyo. Huo ni uongo, kama sio kutiwa moyo unadanganywa. Sasa ni vizuri tukajua, lazima utabiri ni kuambiwa habari zinazotoka kwa Mungu ambazo zinakujia na hazijatokea. Si kuambiwa kwamba bibi yako unajua alienda, kuna mtu alimuibia. Huo sio utabiri, unakumbushwa yaliyotokea ili uweze kutubu na kutengeneza mambo yako. Sasa ni vizuri ukatofautisha mpendwa mtazamaji wa MSTV Online, lazima ukajua na utofautishe. Wapendwa, ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kwamba mpendwa, kama mtu hahubiri toba, kaa chonjo, chunga hapo. Na mara nyingi analenga panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Nikuulize, hilo shamba ni la eka ngapi? Hizo mbegu hazitoshagi. Kila siku panda mbegu, kila siku panda mbegu, imeotaga wapi? Hakuna. Mbegu tunajuaga, mbegu kama si mbegu lazima iwe ni matunda yani mbegu inatokana na mazao fulani. Sasa kama haya mazao ya mfukoni haya ni hatari kubwa, angalia sana, lazima uwe makini. Mtu mmoja aliambiwa akauze shamba, na kweli akaenda akaliuza shamba, akaenda akawa masikini kabisa. Akiambiwa wanajenga kitu fulani, acha niache hiyo. Lakini ni ukweli mpendwa, nabii ama mtumishi wa Mungu lazima ahubiri toba. Kuna tofauti ya kutabiriwa mpendwa na kutiwa moyo. Sasa usije ukatiwa moyo alafu unasema umetabiriwa, ni uongo. Na watu wengi wamekuwa wakifanya hivi, nataka niende, nataka niende, akanitabirie, akanitabirie, akakutabirie nini? Wewe mwenyewe kama hujielewi, hata kama ungetabiriwa mpendwa, ni uongo. Na wacheni niwaambieni kitu wapendwa, ni vizuri tukajua kwa nini. Ni kwa sababu nyakati hizi ni za hatari na shetani anatumia tekniki ndogo ndogo za siri sana. Tujue kabisa mpendwa, watu wengi wamepotoshwa si kwa vitu vikubwa, ni kwa vitu vidogo vidogo. Mtu mmoja aliniambia, hakika nimeamini yule mtu ni nabii. Nikamuuliza kwa nini? Aliniambia nitatumiwa hela kwenye simu. Nikatumiwa, nikamuuliza okay, sasa hebu nielezee, alianzaje kukuambia? Alianzaje kukuelezea? Wakati alipoanza kunielezea nikamwambia okay, tusubiri tuone. Baada ya muda yule mtu anatumiwa message, alikuwa ni binti fulani, akatumiwa message na mama yake, hiyo pesa umeipata? Unaweza ukaona tofauti mpendwa, lazima ujue tekniki anazotumia adui. Aliposema utatumiwa pesa, kumbe alikuwa ameshawasiliana na mama yake na binti, akajua kabisa mama yake atamtumia pesa shilingi kadhaa 50,000. Kwa sababu hiyo zikiingia ataamini. Na kweli pesa zilipoingia, lakini siri ilifichuka kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Akasema mama yake akamuuliza, je, umepata hiyo pesa? Sasa mpendwa, lazima ujue kuna tofauti ya utabiri na kutiwa moyo. Ukiambiwa habari kwamba utafanya, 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 utafanya na haijatoka kwa Mungu. Na wacha niseme hivi, mtabiri, mtu anayekutabiria, anayekuambia hayuko kwenye akili zake za kawaida, lazima awe ametoka kwenye akili za kawaida. Sasa mtu anakuambia tu okay, sasa this is the time for prophecies, for prophetic, sijui prophetic, sijui kitu gani, ni wakati wa kutabiri. Sasa ni wakati wa kutabiriana, kutabiria watu. Kwa hiyo njooni hapa tutabiriane. We Hakuna kitu kama hicho. Hapo lazima ukae chonjo, lazima uwe makini. Hakuna mtu ambaye anataka kutabiria mwingine isipokuwa Roho Mtakatifu ndiye anataka kuambia habari ambayo wewe huijui na inatakiwa ikutokee. Kwa sababu hiyo inakuwa unaitwa utabiri, kwa sababu hukuwa unaujua, lakini Roho Mtakatifu ameuleta. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kwa leo niishie hapa. Lazima ujue haya mambo machache, lakini nikuahidi nitaendelea. Kabla sijamaliza nikuambie hivi, usiache kuangalia kupitia channel hii ya MS Online TV. Usiache kupitia hapo, pitia sana, angalia, kuna mambo mazuri hasa kwa nyakati hizi mpendwa, yatakusaidia. Hata kama sio leo, yatakusaidia kesho. Haya mambo unaweza ukakutana nayo. Hasa ni vizuri tukajua na tuelewe vizuri kabisa kwa uaminifu. Lakini niseme hivi mpendwa, nataka nirudie, toba, toba, toba ndiyo inayomuunganisha mwanadamu na Mungu. Hakuna njia nyingine. Nikutakie baraka nyingi za Bwana unapoendelea na majukumu yako baada ya kuangalia kipindi hiki. Mungu akubariki sana sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Musa Mbwambo, nilikuwa na wewe. Tutaendelea wakati mwingine kadri Bwana atupavyo neema. Acha nikutajie namba yangu ya simu ni 0764 30 90 60. Katika hiyo unaweza ukanipata. Mungu akubariki sana sana na uwe na wakati mzuri. Mungu akubariki.